Beti.
Be dada, shikamoo.
Marahaba. Umekuwa mkubwa. Nilikuacha ukiwa na miaka 5 tu. Vipi sasa hivi umeshamaliza shule?
Ndiyo, nimemaliza darasa la 7, ila sikubahatika kuchaguliwa kwenda sekondari.
Aha, na sasa hivi unatoka wapi? Maana nimekuona unapita hapa ndio maana nikakuita.
Nimetoka kumchukulia baba pombe za kienyeji. Si unajua baba anapenda sana kunywa pombe.
Aha, sasa Beti, tunaweza tukaongea leo kidogo? Unaweza kuja pale nyumbani? Au
Kwa leo sitaweza. Maana sasa hivi ninakwenda nampelekea hii pombe baba, halafu ni zamu yangu kupika. Wengine wote bado hawajarudi, wako shamba. Labda nitajitahidi nije kesho asubuhi.
basi sawa, nitakusubiri hiyo kesho asubuhi. Jitahidi ufike, sawa?
Sawa dada, nitafika. Sijui nimemkuta.
Karibu. Karibu Beti, umefanya vizuri kuja mapema. Hebu kaa hapo chini tuongee kidogo.
Asante dada.
Beti, uko tayari kufanya kazi mjini?
Kazi gani tena dada Tabu? Kazi gani nitafanya mimi mjini? Mbona bado hata sijasoma mimi?
Hahaha. Beti bwana. Yaani kwa hiyo hujawahi hata kufikiria hata siku moja kama utawahi kwenda mjini?
Mimi wala hata sijawahi kufikiria hata siku moja.
Aha. Basi nina rafiki yangu mmoja alikuwa anahitaji msichana wa kazi. Kwa hiyo akawa ameniomba mimi nimtafutie huku kijijini. Mimi nilivyoangalia hapa kijijini nikaona wewe upo vizuri. Sasa sijui uko tayari uende ukafanye kazi mjini?
Dada Tabu, mimi siwezi mwenzio. Sijawahi kutumia mavitu ya umeme. Huko mjini nikiunguza nyumba za watu je?
Hamna bwana, kila kitu utaelekezwa, hakuna kitu ambacho utashindwa. Kweli niamini.
Na nyumbani nitawaambiaje mpaka wanielewe? Watanikubalia kweli?
Wewe nenda tu kawaeleze wazazi wako, waambie hivi hivi nilivyokuambia ya kwamba umepata kazi mjini. Lakini kama hawatakuelewa au hawatakubali, we niite mimi, nitakuja kuwaelekeza vizuri.
Basi sawa dada Tabu, nitajitahidi kufanya hivyo mapema iwezekanavyo. Kwa heri dada Tabu.
Kwa heri Beti. Basi Beti alisubiri ilipofika jioni, wazazi wake waliporudi kutoka shambani, walipomaliza kula chakula cha jioni, alikaa akaanza kuwaeleza wazazi wake ya kwamba amepata kazi mjini. Lakini wazazi wake hawakushtuka sana, maana ni kawaida pale kijijini mabinti kwenda kufanya kazi mjini. Na walimuuliza tu, umemjuaje huyo mtu? Yeye akawajibu, ni rafiki wa dada Tabu. Baba yake akamwambia, ni vizuri Tabu huyo aje nyumbani aseme yeye. Kwa hivyo basi Beti akatoka akakimbia mbio mpaka kwa Tabu. Akamweleza na Tabu akamwambia ninakuja. Akaenda akawaambia wazazi wake ya kwamba rafiki yake anahitaji msichana wa kazi. Basi wazazi wake walifurahi wakamkubalia. Wakahitaji awe tu katika hali ya usalama na ulinzi pia. Basi Beti wadogo zake wakaanza kumuonea wivu, lakini yeye akawaahidi ya kwamba akifika mjini atawatumia zawadi. Basi hapo ikawa sasa ni wakati wa kujiandaa kwa safari ya kuelekea mjini. Ehe Beti, umekuja?
Ndiyo, nimekuja dada, kama ulivyoniambia.
Uko tayari sasa kwenda mjini, si ndio?
Niko tayari dada, tena nimefurahi sana na nina hamu sana ya kufika hata leo.
Basi sawa, ngoja nimpigie simu rafiki yangu sasa nimweleze ya kwamba nimeshapata.
Sawa dada.
Halo? Halo Shosti, mambo vipi? Poa tu, niambie mpya.
Bwana, nilikuwa nakwambia ile kazi ulioniambia niifanye ya kutafuta msichana wa kazi nimeshaifanya na nimempata. Ni binti mzuri, wewe mwenyewe utamfurahia na yuko tayari sasa kuja. Kwa hivyo sasa ndo nilikuwa nakwambia utume nauli ili kama ikiwezekana hata kesho tu aje. Wow, da, I say, sawa. Hey, nimefurahi sana. Basi nashukuru sana. Sasa sikiliza, mimi basi nitatuma tiketi na kutumia tiketi ili yeye sasa atakuja kupitia hiyo tiketi. Halafu kwenye hiyo tiketi nitaandika namba yangu ya simu ili kwamba isiwe shida kwa kondakta kunipigia simu mimi. Haya. Na maelezo yote, maagizo yote nitampa kondakta. Kwa hiyo yeye sasa ajiandae, maana gari litaondoka saa 12 asubuhi. Ajiandae tu kabisa, apange nguo zake, kila kitu, na awe tayari tayari. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko sawa. Da, nashukuru sana shoga yangu. Sawa shoga yangu, mi nakuaminia, we mzungu. Hapo sawa. Usijali shosti, mimi na wewe tena nitakulinda. Baadaye basi. Poa, baadaye.
Wewe Beti mwanangu, unakwenda huko, ninakwambia kumbuka kujitunza na uwaheshimu watu wakubwa na wadogo. Ninakusindikiza sasa mpaka kituoni, na karatasi hiyo nimekuandikia namba yangu ya simu. Kama ukipata kitu chochote ambacho hakijakufurahisha, kumbuka kunipigia simu mimi baba yako. Umesikia mwanangu? Nenda ukawe binti bora, mwema na mwenye tabia nzuri. Sisi wazazi wako tuko huku tunakusubiri. Tunasubiri tuone matunda yako mwanangu. Uende salama na Mungu akubariki. Haya mwanangu, twende. Twende kituoni, stendi.
Sawa baba, sawa. Mimi naahidi nitakuwa mwema na nitakuwa na tabia nzuri. Hakuna lolote baya nitakalofanya baba, na nitawakumbuka nyinyi wazazi wangu na wadogo zangu. Nimefurahi sana kwenda mjini.
Basi Beti alisindikizwa na baba yake mpaka kituo cha basi, na baba yake akamkabidhi kondakta, na safari ikaanza rasmi na ya Beti sasa kuja katika jiji la raha, jiji la Dar es Salaam. Safari ilikuwa ndefu sana kwake na kutapika na uchovu mwingi. Hatimaye akaingia Ubungo. Konda akamfuata, akamshika mkono, akampigia simu bosi wake, akaja kumchukua. Alikuwa amechoka sana, maana hajawahi kusafiri kwenye maisha yake yote. Yeye ni wa kijijini tu, kwa hiyo ile safari ilimchosha sana. Akashangaa kumuona dada mzuri anakuja. Yule dada alikuwa ndio bosi wake ambaye amekuja kumpokea huku mjini sasa. Basi akashangaa tu, akakuta anastuliwa na sauti nzuri iliyotoka kwa ukali kidogo kutoka kwa yule dada. We binti, mbona mzembe hivyo? Changamka, acha kushangaa mji. Basi akajitwisha shangazi kaja lake, akamfuata huyo dada. Walitoka nje ya geti ambao walikuwa wamepaki gari yule dada sasa. Basi wakaingia kwenye gari yake na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwake. Walipofika kule nyumbani wakamkuta kaka yake, yaani mume wa yule dada, amekaa sebleni.
Karibu, karibu, pita ndani, mlango uko wazi. Ah, karibu mke wangu, karibuni sana. Habari za huko?
Ah, nzuri tu. Nimeshamchukua huyu msichana, nimetoka kumchukua Ubungo hapo. Amekuja huyu hapa msichana wa kazi.
Aha, karibu binti, jisikie huko nyumbani eh? Karibu sana.
Asante sana, asante.
Haya, sawa. Haya, njoo huku sasa nikuonyeshe chumba chako cha kulala ili uweke na hilo begi lako.
Sawa dada. Chumba hiki kizuri, nijaribishe na kukaa hapa kitandani. Kinanesa nesa. Mimi sijawahi kukaa kwenye godoro hivi.
Yaani wewe unafurahisha kweli. Haya, sasa hiki ndo kitakuwa chumba chako, sawa? Utakuwa unalala hapo kwenye kitanda hicho, Na begi lako uweke vizuri. Nataka kiwe kisafi. Muda wote kiwe kisafi. Uwe na unafagia, unafutafuta vumbi, unadeki. Sawa?
Sawa tu dada, yaani sawa.
Haya, mi nakuacha sasa, naenda zangu huko sebleni. Fanya fanya hapa, kama unabadilisha nguo uende ukaoge na nini, ukimaliza utakuja kule, sawa?
Haki ya nani mimi Beti jamani, nimekuja kupata raha. Hii nyumba ni nzuri. Bwana. Yaani saizi nitalala pazuri. Yaani natamani hata wangeona nyumbani. Nitawatumia na wadogo zangu zawadi, watafurahi. Kila kitu kizuri humo. Jamani. Makubwa. Nani tena anataka anaingia chumbani huku bila hodi? Lakini ngoja ninyamaze, nimeambiwa niwe na heshima.
Achi, yani huku kuzuri. Yani pazuri hapa ndani mwenzangu. Kitanda chenyewe kina nesa nesa. Jamani kuzuri. Mimi hapa nitakaa milele mimi. Nimepapenda mimi. Nani tena kuingia bila hodi? Ngoja ninyamaze, nishaambiwa niwe na heshima. Mambo ya mjini haya.
We msichana, hebu sikiliza kwanza nikwambie. Chumba hiki unakiona kilivyo, nataka kiwe kisafi, sitaki kiwe kichafu, kwa sababu atakuwa analala mtoto hapa mchana tukiwa tumeondoka. Umenielewa vizuri? Sasa twende kule nikakuonyeshe nguo. Kuna nguo hizo ziko kwenye beseni ni za mtoto, sijafua nina wiki. Nilikuwa bize sana, na hizo kwenye na zingine ziko kwenye tenga ni za kwangu na mme wangu. Sasa kesho utazifua zote. Mtoto wangu ni mdogo, ana miezi 3 tu, utakuwa unamlea, na mimi nasoma chuo na mme wangu anaenda kazini. Kwa hiyo utashinda na mtoto hapa. Sitaki uninyanyasie mwanangu wala kukuta kazi hazijafanyika. Nishasema na mshahara wako nitakupa 50,000. Ushanielewa vizuri? Haya, twende sebleni huko. Sijui tushaelewana mpaka hapo.
Sawa dada, sawa tu.
Haya, kalisha matako yako hapo tuelewane kwanza hapa. Maisha yanaendaje?
Ehe, unaitwa nani binti?
Mimi naitwa Beti.
Aha, sawa.
Haya, we Beti, shika hela hii. Chukua hii hela, nenda hapo nje. Nyosha barabara, utakuta banda kubwa la chipsi hapo, nunua chipsi mayai, uje ule hapa. Umenielewa vizuri?
Mke wangu, unajua kabisa huyu binti ni mgeni. Ndio kwanza amefika leo. Halafu unamtuma barabarani usiku. Akipotea je? Na sasa hivi ni saa 4 za usiku mke wangu. Wewe, mbona unakuwa hivyo lakini? We binti, lete hiyo hela nikakutafutie hizo chips.
Bwana, acha kuingilia mambo ya kike. Unaingilia sana mambo ya kike wewe. Mtoto mdogo wewe kwani? He? Huna lolote. Ina maana yeye hajielewi au kitu gani? Basi yule kaka yake, yani yule baba mwenye nyumba, akatoka akaenda akamnunulia chipsi, akamletea chipsi na kuku pamoja na Fanta. Basi akala pale akiwa anakumbuka kwao, akiwa na furaha zote, wala hana hili wala lile, akafurahi tu. Wakati anakula akawa anawaza, ngoja afanye kazi zake zote pamoja saa hiyo hiyo usiku, ili kesho asubuhi aamke akiwa hana kazi nyingi. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo akala haraka haraka. Baada ya kumaliza sasa, akaanza akachukua nguo, akaanza akafua kabisa, akafua nguo zote alizokuwa amepewa, na kwenye nguo humo akakutana na chupi za dada yake pamoja na boksa za yule baba mwenye nyumba, lakini hakujali, akafua na za mtoto zote akamaliza. Na kwa bahati nzuri mtoto alikuwa anavaa Pampers, kwa hiyo nguo zake wala hazikuwa chafu sana. Basi akaingia jikoni, akaanza kuosha vyombo, akamaliza, akarudi sebleni, akatazama saa, ilikuwa saa 7 kasoro usiku. Akasema ngoja afanye usafi kabisa, ili kwamba akiamka asubuhi nyumba iwe safi, asiwe na kazi sana. Akasafisha nyumba nzima hadi chooni, akatoka nje akasafisha. Basi akamaliza, akaenda kaoga, akaingia chumbani kwake, Akalala mpaka asubuhi, anakuja kushtuka mlango unafunguliwa. He, we Beti, haya umeamka saa ngapi? Mbona kazi zote umemaliza?
Dada, nilifanya usiku. Usiku ule ule nikaamua nifanye kabisa, ndo nikaenda kulala.
Aha, basi sawa. Njoo sasa huku umchukue mtoto ambaye utashinda naye hapa, sisi tunaondoka, sawa? Basi walikwenda wote sebleni, akamchukua mtoto akambeba, na mama yake akaanza kumwandalia maziwa huku anamuelekeza jinsi ya kuandaa maziwa. Basi baada ya hapo wakatoka mtu na mkewe, wakaondoka kwa pamoja, wanaenda kwenye majukumu yao. Na yeye akabaki huku nyuma na mtoto, akawa akimpa maziwa. Baada ya hapo akamuogesha vizuri, akamlaza chumbani kwake kule alikoambiwa naye atalala mtoto. Haya, akiwa macho anacheza naye, akilala basi anaendelea na shughuli zingine. Akaenda akapika chai akanywa. Mchana dada yake alimwambia apike ugali na mchicha ale, alafu usiku ndo apike nyama, wali pamoja na mboga za majani. Kila kitu kilikuwa kwenye friji. Basi akafanya kama alivyoagizwa huku akimlea mtoto. Jioni ilipofika, alitangulia kurudi kaka yake. Alikuta ameshapika chakula, ameshafanya usafi na mtoto msafi, wako sebleni pale na mtoto wanacheza. Basi ikawa hivyo.
Karibu.
Hey, Beti, hujambo?
Si jambo kaka, shikamoo.
Ah, marahaba, umeshinda salama?
Nimeshinda salama kabisa. Nilikuwa nacheza na mtoto hapa sasa hivi.
Ni kweli, hata mimi naona. Halafu naona Gift amekupenda na leo namuona amekuwa msafi na ana furaha zote. Safi sana.
Kawaida tu.
Basi acha na mimi nicheze na mtoto sasa hivi, ni zamu yangu, sawa?
Ah, sawa, asante, nashukuru. Basi mimi naenda chumbani.
Basi akaenda chumbani kwake akakaa. Baada ya muda kidogo akasikia dada yake akiwa amerudi huko sebleni akiwa anaongea na kaka yake. Mara akasikia anaitwa, "We Beti, imekuwaje unalala saa hizi? Hebu toka huko chumbani, njoo mchukue mtoto huku sisi tumechoka. Njoo mchukue mtoto."
Aa, kama umechoka ni wewe, niache nicheze na mwanangu. Beti, kama hauna kazi wewe nenda tu chumbani kwako. Mimi acha nikusaidie. Acha nikusaidie, nitacheza tu na mtoto, sawa?
Unapenda sana kufuatilia mambo ya kike, sijui ukoje. Hadi kwa yule binti Zena ilikuwa hivi hivi, nikisema na wewe unasema. Mwisho Zena akaniona mimi mbaya, wewe ndo mwema, hadi akaondoka hapa. Muone kwanza. Halo. Halo Tabu, vipi mambo rafiki yangu?
Ah, safi tu, niambie.
Vipi Beti, amefika salama?
Ah, huyu amefika salama na kazi anajitahidi, anafanya vizuri tu.
Ngoja nikupe uongee naye.
Halo dada.
Beti, ujambo mdogo wangu?
Si jambo dada Tabu, si jambo.
Ehe, niambie, vipi unapaonaje hapo? Unapaweza?
Ndiyo napaweza dada.
Sema ukweli hivyo, maana rafiki yangu mi namjua huyo. Kwanza mvivu, alafu pili ana mdomo. Kwa hiyo sasa niambie, uwe huru. Niambie, najua sana kama manyanyaso lazima yaonyeshe mapema kwa sababu tabia haijifichi hivyo.
Hamna dada, hamna.
Haya basi sawa. Ameniambia pia atakununulia simu. Nimemwambia atanipa namba yako. Sawa eh?
Sawa dada, sawa.
Haya, kwa heri.
Wasalimie wote huko dada.
Mbona simu hiyo inaita hutaki kupokea? Kwa nini? Ipokee simu hiyo.
Hii, sasa unanilazimisha nini? Si kila mtu na simu yake. Kwani wewe unavyopokeaga simu zako mimi nakufuatilia? He, we vipi?
Nakujua wewe malaya sana. Nimesema pokea hiyo simu.
Sipokei.
Beti, mchukue mtoto nendeni chumbani. Mke wangu, pokea hiyo simu.
We bwana vipi? Kwani lazima?
Unajua nitakupiga.
Ii, makubwa haya, makubwa jamani. Mama nakufa! Mbona hivyo tena jamani? Sasa ugomvi huu niende nikaamulie ugomvi huu au na nikishushuliwa je? Ah, jamani. Ah, mimi sijui niende, ngoja niende bwana. Dada pole, mbona damu zinakutoka puani? Pole. Asante. Mwehu kanipiga kichwa cha usoni. Dada, chi, mwehu tena. Pole dada, pole. Basi ngoja nikakufatie maji, unawe uso na mengine unywe, labda kidogo itasaidia.
Sawa. Basi alipotoka kwenda kumchukulia maji, akamwona kaka yake anatoka kwenye chumba chake. Anafikiri labda atakuwa alienda kumwangalia mtoto wake ambaye alikuwa amelala kule chumbani. Kisha akamwambia,
Beti, funga mlango, mimi natoka. Ila ufunguo usiuweke mlangoni, sawa?
Sawa kaka. Dada, maji haya nimekuletea.
Yaweke hapo mezani, naongea na simu kwanza.
Kanipiga vibaya sana bebi, nimeumia.
Ah, pole sana bibi, pole. Ah, mimi ndio maana kila siku huwa ninakwambia achana na huyo mjinga, uje huku Nairobi tuishi wote, ila wewe umemng'ang'ania tu. Ah, sasa ona sasa.
Hapana bebi, tatizo ni chuo, ila nikimaliza tu chuo naondoka, namwachia mtoto wake, wala hawezi kunipiga mimi. Ah.
Aha, sawa. Sasa sikiliza, inuka hapo uende polisi, umkomeshe kabisa huyo mshenzi mkubwa huyo. Anadhani huo wasibu wake ndo utamsaidia. Na sasa hapo upo na nani ili akusaidie muende polisi?
Nipo na binti wa kazi tu.
Haya, mpe simu niongee naye.
Chukua simu hii, ongea na huyu kaka. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo.
Aha, sasa nadhani umeshuhudia hilo tukio hapo. Nataka muende polisi mkatoe taarifa.
Ichi, makubwa haya. Sawa. Haya dada, inuka uvae, nikambebe mtoto twende polisi.
Hakuna haja, nitaenda tu kesho. We nenda kanichemshie maji ya moto kule uniletee, nijikande, sawa? Basi akafanya hivyo, akaenda akamchemshia maji, akamletea, akajikanda, akampatia na chakula, akala, akampelekea mtoto wakalala, na yeye akaenda zake kulala. Asubuhi akaamka, akafanya usafi, akafua nguo zake vizuri, akaandaa chai, akaanza kumtengenezea mtoto na maziwa. Basi kaka yake akatoka, hakujua jana amerudi saa ngapi. Akamsalimia. Haya, ikaendelea.
Beti, naomba umlee mtoto wangu vizuri. Hiyo ndo furaha yangu iliyobaki.
Ni sawa tu kaka.
Haya, mi naondoka. Dada yako yuko chumbani huko.
Sawa.
Basi akaenda akamgongea dada yake mlango ili dada yake amfungulie. Basi dada yake alimfungulia, naye akamwomba mtoto ili ampe chakula. Akamnywesha maziwa vizuri, akamwogesha, akamfuata dada yake ili waweze kwenda polisi kama walivyoambiwa jana yake. Basi dada yake akakataa, akasema haina haja, ila atajua jinsi ya kumkomesha huyu mbwa. Siku hiyo dada yake alishinda nyumbani, hata hakutoka kabisa ndani, na yeye akawa na mwanaye tu anacheza naye.
Basi maisha yakaendelea. Dada yake akawa amenuniana na kaka yake, ila kaka yake akawa anajitahidi sana kuongea na dada yake, ila dada hataki. Anakumbuka ilishamaliza mwezi tayari. Kaka yake akamuita akampa mshahara wake.
Beti, hii pesa ninakupa ni pesa yako ya mshahara hii, ni shilingi 100,000. Nimekuongezea kwa sababu ya mwanangu. Naomba uzidi kumpenda na umtunze vizuri. Mhudumie kwa upendo kabisa. Sawa?
Sawa, asante sana kaka, asante, nashukuru sana. Hii hela sasa hata sikai nayo. Hii ngoja nikaitume kabisa kijijini kwetu kabisa. Basi akaenda akaituma ile pesa akawarushia kule kijijini kwao. Baba yake akafurahi sana na akamwambia, mwanangu, mshahara ujao inabidi ununue nguo za kwako wewe mwenyewe, usitume tena huku kwetu, ili na wewe ufanane na watu wa mjini. Basi Beti alifurahi sana na ikaendelea, maisha yakaendelea. Miezi ikapita kama miwili ilikatika mle ndani. Sasa ndani kwenyewe humo ndo mnuno unaendelea. Dada hana mpango kabisa na kaka. Basi nakumbuka siku moja kaka yake amerudi, ilikuwa mida ya jioni. Akamkuta dada amefika muda tu yuko chumbani kwake. Kaka akamuita Beti. Yule kaka akamwambia Beti, akamwambia, hebu nisafishie hii meza, halafu upange glasi nzuri nzuri kubwa kubwa hapa kwenye hii meza. Basi kaka yake akatoka akaenda mpaka kwenye gari yake, akaenda akachukua mapombe makali, machupa makubwa makubwa, akayapanga mezani pale yeye na Beti. Akaleta keki nzuri kubwa akaweka, yani walipanga wakapuliza na maputo pakapendeza sana. Akamwambia sasa ngoja nikamlete mke wangu. Akaenda chumbani akamshika dada mkono, akamvuta kumtoa sebuleni. Dada alitoka huko kakunja sura. Kaka akasema, surprise birthday to you. Basi wakakisiana pale na dada akakata keki wakalishana. Mara simu ya kaka ikaita, akapokea, akatoka nje akafungua geti la gari mpya ikaingia. Dada alipewa zawadi ya gari. Basi dada yake alifurahi sana siku hiyo, akamkumbatia mumewe, akamwambia kwamba amemsamehe. Basi nyumba ikarudi kuwa na amani, huku dada ana gari yake RAV4 na kaka naye ana RAV4. Basi ikapita kama wiki. Siku hiyo dada amerudi mapema sana nyumbani, akamuita Beti aende, akamuuliza, Beti, wewe una miaka mingapi kwani? Ah, mimi nina miaka 20 dada. Aha, wewe ni mkubwa. Basi naomba nishauri kitu. Dada, mimi naweza kukushauri wewe? Nataka unishauri. Sikiliza Beti nikwambie. Mimi nilikuwa na mwanaume wangu. Tulipendana sana sana na tulikuwa na mipango mingi sana katika maisha yetu ya baadaye. Yeye kwao walikuwa matajiri sana kutuzidi sisi. Hata dada yako Tabu huyu anamfahamu vizuri tu, maana wakati tunasoma tulisoma pamoja na yeye. Sisi tulikuwa form 4 na yeye huyo mpenzi wangu alikuwa form 6. Basi alivyomaliza shule hapo wazazi wake wakampeleka Nairobi kuchukua degree. Basi tukawa tunawasiliana vizuri, likizo zote alikuja Tanzania. Tunakutana na tunazidi kuwekeana ahadi. Mwisho alimaliza kusoma vizuri, akaniambia ameajiriwa kwenye shirika moja huko huko Nairobi. Basi na mimi nikiwa mwaka wa kwanza chuoni tulipanga nikimaliza nitakwenda huko huko Nairobi. Basi tukaendelea na mapenzi yetu ya mawasiliano. Umeona? Mwisho yakaanza kupungua. Nikimtafuta ananikatia simu. Mara akawa hapatikani kabisa. Hakunitafuta tena. Umeona?
Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu lakini sikufanikiwa. Sikumpata, mwaka ukaisha. Mawasiliano hakuna. Nikawa mtu wa mawazo sana na mwishowe nikafeli mitihani yangu. Ikabidi nirudie mwaka chuoni. Nikakata tamaa. Nikaamua nianze tu maisha mapya. Ndipo nikaja nikakutana na huyu sasa. Kweli sikumpenda kabisa, ila vishawishi tena wasichana chuoni, si unajua, na hivi ana pesa ndo kabisa. Basi nikamkubali huyu Eric. Lakini hakuwa moyoni mwangu hata kidogo, na hata sasa simpendi. Basi nikajikuta nimepata mimba bahati mbaya. Nikajaribu kuitoa lakini ilishindikana. Basi nikaamua nizae tu. Nilipomwambia Eric kuhusu mimba, alifurahi sana, akaenda kwetu, akajitambulisha na akatoa mahari. Alitaka tufunge ndoa ila mimi nikakataa. Nikamwambia ngoja bwana, nisifunge kwanza ndoa, nijifungue kwanza, umeona? Basi kabla sijajifungua, mimba ikiwa na miezi 7, yule mwanamume wangu sasa alinitafuta tena kwa namba ile ile. Kweli niliumia sana, nililia sana. Akaniomba msamaha kuwa alipata, akaniambia kwamba alipata mwanamke kule kule, anadhani kuwa labda alirogwa, maana Wakenya wachawi sana. Basi huyo mwanamke walianza kuishi wote huko na wamezaa mtoto mmoja wa kiume, ila kwa sasa wametengana na huyo mwanamke hamtaki tena, ndio maana akawa amekuja kunitafuta tena mimi huku. Akasema lengo la kunitafuta ni ili tutimize ahadi yetu. Basi nikamwambia mimi nilivyoona kimya, nikaingia kwenye mahusiano mapya na sasa hivi mimi ni mjamzito. Akaniambia niitoe mimba. Nikamwambia nimeshindwa na mimba ina miezi 7 sasa. Basi nilimsamehe, akaja Tanzania tukakutana. Nilikaa hotelini hivi wiki 2 na mimba yangu ya miezi 8. Hadi alivyoondoka nikarudi kwangu. Basi Eric huyu mume wangu sasa nilimwambia naenda nyumbani. Basi tulikubaliana nikizaa nimwache mtoto niende Nairobi tukafunge ndoa. Kweli nampenda sana. Kifupi siwezi kumwacha mwanaume wa ndoto zangu eti kisa mtoto wa Eric. Hapana, lazima niondoke tu. Umenielewa? Sasa dada, ulitaka mimi niseme nini? Ile siku Eric alivyonipiga, nilitaka nisimsamehe. Yaani nilikuwa nimepanga kabisa nisimsamehe mpaka nimalize chuo. Umeona? Ndio iwe sababu ya kuachana naye. Lakini sasa nilivyoona ameniletea gari, nikaamua nimsamehe tu, maana ananipenda sana, unajua eh? Ananipenda. Ila ndio hivyo tatizo moyo, mimi nampenda mtu mwingine. Chuo namaliza mwezi wa 7. Na hapa nilipo hapa ndio mwezi wa 4. Ina maana bado kama miezi 3 mbele hapa ndio nimalize chuo. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa nataka nimtafutie sababu kubwa sana ya kumwacha Eric. Maana hizi ndogo ndogo hizi nitashindwa. Nataka nimfanyie mchezo huo, kila mtu akimsimulia atajua yeye ndo mwenye kosa. Dada. Haya mnaona kama makubwa sasa kwa umri wangu. Beti, unadhani simpendi mwanangu?
Dada, sasa kaka akioa je?
Nampenda sana, ila tatizo Eric anampenda sana mtoto wake.
Usinichekeshe Beti.
Umeona?
Ha, sasa kwani akioa mimi nina shida?
Na nikiondoka naye basi atatafuta tafuta sana na atajua tulipo, maana pesa anayo.
Hivi ninavyokwambia simpendi unadhani nadanganya?
Ila mimi sitaki ajue maisha yangu baada ya mimi kutoka hapa kwake.
Namaanisha Beti eti.
Kwa hiyo sasa nataka nimwachie mwanaye huyu ili mimi nikija Tanzania nitakuwa nakuja kumsalimia.
Umesikia? Nimemtafutia sababu kibao, nimeshindwa. Nimemuunganisha hadi simu yake ili nisikilize mawasiliano yake, ila hola.
Umenielewa? He. Ila dada, naomba ukae umlee mwanao. Koma we. Ina maana ninavyokwambia simpendi hunielewi au? Beti, nimepata wazo. Nimepata wazo muda mrefu tu. Umesikia? Nataka umtege sana kaka yako, mfanye naye mapenzi ili mimi nije niwafumanie kwanza, alafu nipate sababu ya kumwacha. Umenisikia? Ii dada, mimi nini? Kama ulivyosikia, nataka ufanye hivyo, lakini sio sasa, sio kwa sasa hivi. Hadi nikianza mitihani nitakwambia, ila unatakiwa uandae mazingira taratibu ili aanze kukuzoea sana. Umenielewa?
Mimi dada siwezi. Kwa nini? Sasa kwa nini huwezi? Mimi sijawahi kukutana na mwanaume tangu nimezaliwa mimi. Kumbe wewe ni bikra. Sasa si ndio vizuri? Labda utamchanganya kabisa akuoe umlelee mwanaye.
Hapana. Basi Beti akalia sana, akaona kwa nini dada yake amwambie mambo yale. Hakuna haja ya kuendelea kukaa mahali pale. Kwa nini asirudi tu kwao? Kwao ni kwao, hata kama ni kijijini. Alinyanyuka pale akiwa hana raha, akaingia chumbani kwake kumwangalia mtoto. Bahati nzuri alikuta mtoto bado amelala. Akaingia jikoni kuandaa chakula cha jioni, huku akifikiria na akiendelea kulia tu. Umaskini mbaya jamani, acheni tu. Basi baada ya hapo kaka yake akawa amerudi akiwa amechangamka sana, akamkuta mke wake yuko pale sebuleni.
Hodi. Karibu.
Asante mke wangu, habari za hapo?
Salama tu.
Na vipi mtoto wa jambo? Nimemisi sana sana mwanangu.
Ngoja nikuitie. Beti, mlete huyo mtoto.
Shikamoo kaka.
Mbona unakuja na mtoto ukiwa na huzuni hivyo? Umefanya nini? Una tatizo gani Beti?
Hamna.
Au umechoka sana leo? Mtoto kakusumbuani?
Beti anahitaji simu na yeye anakuwa mpweke sana akishinda peke yake.
Kwani haangalii TV hadi awe mpweke kiasi hicho?
TV inachosha, we mnunulie simu. Kwanza ni muhimu tukiwa hatupo, likitokea tatizo anatupigia.
Kweli, nitafanya hivyo. Ila sasa ngoja anywe dawa kwanza ya kutuliza maumivu ya kichwa.
Basi Beti akaondoka zake akaenda jikoni. Hapo alikuwa akijua tu anasubiria mshahara wake ukitoka, akipewa anarudi zake kijijini. Ndicho alichokuwa amepanga kichwani mwake. Basi zikapita siku tatu. Siku moja kaka akawa ameondoka asubuhi, akabaki na dada yake hapo nyumbani, kwa sababu kila mtu alikuwa na gari yake. Sasa endelea.
Beti, simu hii hapa. Nimesevu namba zetu zote na zako. Umesikia? Nimechukua na zako pia nimechukua. Sasa kukiwa na chochote utanijulisha, sawa? Kwa hiyo nakuelekeza jinsi ya kutoa loki na jinsi ya kupiga. Umenielewa? Hii ni simu ya touch Tecno. Umenielewa Beti?
Sawa, sawa dada, asante.
Lakini unatakiwa uelewe Beti, nafanya hivi vyote sababu ya ile kazi tuliyokuwa ambayo iko mbele yetu, ile tuliyokubaliana. Umenielewa? Haya ni maandalizi tu. Nataka wikendi hii twende mjini nikakununulie nguo za kisasa, vimini na vipensi, sawa?
Sawa dada.
Hivi unapaka losheni gani? Mbona ngozi yako kavu hivyo halafu haivutii?
Mimi napaka mafuta hayo hapo.
Sasa hayo ndo mafuta ya kupaka mtu mwilini kweli? Jamani, ndo mafuta ya ngozi. Ndo maana ngozi yako inakuwa mbaya. Hebu subiri, ngoja nikakuletea losheni yangu kubwa tena. Mimi ile lotion ilinikataa, labda ukijaribu wewe inaweza ikakupenda, alafu ikikupenda mimi nitakununulia nyingine. Japo nimeyanunua yana bei sana, lakini hamna shida.
Basi Beti alikuwa akikubali tu, lakini moyoni mwake akijua kwamba akipewa tu mshahara wake yeye anaondoka zake. Alikuwa akimkubalia tu ili kumridhisha dada yake. Lakini wakati anakwenda chumbani kumletea hiyo lotion, huyu Beti naye akapata wazo kichwani. Akataka kumwomba dada yake namba ya dada yake Tabu yule wa kule kijijini, ili ikiwezekana amwambie yote yale. Dada, naomba namba ya dada Tabu.
Hapana, nataka niongee naye ili niwasalimie nyumbani, maana nimewakumbuka sana nyumbani jamani.
Nitakuandikia hiyo namba yake, lakini ole wako nisikie habari zangu popote pale, utanijua vizuri.
Yaani hivi nawaza, sijui nimwambie dada Tabu au niondoke tu, hizi habari za mambo yao niwaachie wenyewe. Hata sielewi nifanye nini jamani. Basi ngoja nimpigie simu baba, nimsalimie baba kwanza. Acha tu nimpigie simu baba.
Halo, halo.
Halo baba.
Mwanangu, habari za huko? Unaendeleaje mwanangu?
Mimi naendelea vizuri tu baba. Shikamoo.
Marahaba. Na sisi huko wazima tu, ndugu zako wote wazima na sisi wote wazima huko. Sema tu njaa tu mwanangu.
Aha, sasa nimepata simu na hii ndio namba yangu. Tutakuwa tunawasiliana. Yaani mimi nikiongea na nyinyi wa huko najiona niko nyumbani kabisa jamani. Lakini baba, ule mshahara ule wa mwezi mmoja nilikuwa nao, uliniambia ninunulie nguo huku, bado ninao. Basi nitajitahidi nitawatumia. Maisha yataendelea vizuri tu. Umesikia baba? Haya.
Haya, hujambo mwanangu huko?
Mimi si jambo tu mama. Ninyi huko na ndugu zangu wote wazima?
Sisi huko kote wazima sisi. Tulikuwa na wasiwasi tu na wewe, lakini tunashukuru tunakusikia vizuri. Basi Mungu akusaidie sana, ufanikiwe kweli mwanangu.
Siku moja asubuhi, ilikuwa weekend, dada yake akamwambia leo twende Tandika tukanunue nguo, ila mtoto atabaki na baba yake. Sisi tulikuwa tunaishi Tabata Segerea. Basi ilifanyika kazi, akafanya kazi zake haraka haraka, akapika pilau, akajaza poti, akamwekea mtoto maziwa ya kutosha, maana dada yake alikuwa amesema atamuacha. Kwa hiyo akahakikisha kila kitu cha moto amekiweka sawa ili baba yake asipate shida. Wakaondoka hao na dada yake kuelekea Tandika. Walipofika njiani, aliona mji mzuri, akaona mahali pazuri, alikaa mbele kabisa na dada yake. Haya, wakaenda mpaka Tandika, wakaingia kwenye mitumba mitumba mle. Dada yake akaanza kuchagua, akachagua nguo nyingi. Basi akawa anajaribu kushika hili na lile. Dada yake akawa anachagua nguo fupi hatari, vipensi, vimini, ndivyo alivyokuwa anavichagua, suruali za kubana, alinunua nguo nyingi kweli kweli, na vishati vya fashion, vingine vya kuachia vitovu wazi. Haya ndio mavazi yako leo, akamwambia. Nataka kila siku niwe nakukuta umevaa hivyo. Basi walimaliza kununua nguo na viatu na kila kitu, wakarudi nyumbani. Walirudi wamechelewa sana na begi lilikuwa limejaa kweli kweli. Basi hawakupata kazi sana kwa sababu Beti alikuwa tayari ameshapika chakula, amekiweka kwenye mahotspot. Kwa hivyo akawa tu akimshughulikia mtoto na baada ya hapo akalala. Siku ikawa imepita kwa jinsi hiyo. Sawa tu dada.
Halafu uchangamke na wewe, usiwe na mambo ya kishamba. Yaani wewe usiogope chochote, mtege vile unavyoweza. Umenisikia? Mtege yule mwanaume na wewe.
Sawa, nitajitahidi dada. Basi walikwenda kulala na siku ikawa imeisha hivyo. Kesho yake asubuhi dada yake na kaka yake waliondoka wote kwa pamoja asubuhi na wakamwacha yeye akiwa na mtoto. Ilipofika jioni walichelewa sana kurudi siku hiyo. Wakarudi usiku sana, wakamwamsha akawapelekea mtoto wao na yeye akarudi kulala. Maisha yakawa yakiendelea hivyo, huku yeye akiendelea kuzivaa zile nguo alizokuwa amenunuliwa kama alivyoagizwa. Ila akawa anajifunga na kanga, maana hakuzoea mavazi yale. Anakumbuka wakati mmoja kaka yake alisafiri kwenda Dodoma kikazi, akakaa kama wiki hivi. Siku hiyo usiku dada yake alirudi nyumbani akiwa ameongozana na mwanaume mwingine. Akamwambia, leo Beti utalala kwenye chumbani kwako kule na mtoto, yeye atalala na mgeni wake.
Beti, leo utalala na mtoto chumbani. Umenisikia? Ehe, nenda ukalale naye huko chumbani. Mimi nina mgeni. Nitakuwa na mgeni wangu chumbani.
Sawa dada, kwa hiyo nitalala naye usiku wote huu?
Ndiyo, si nishakwambia? Unalala naye mpaka asubuhi, nimeshakwambia leo utalala naye. Mimi nina mgeni kule na mwanaume wangu ninaye leo.
Basi dada, nimeshaelewa tayari. Nimeshangaa. Ina maana dada anaingiza mwanaume ndani. Yani anakwenda kabisa kulala naye kwenye kitanda na chumba cha mume wake. Da. Haya mambo ya mjini haya. Basi Beti akamchukua mtoto akaingia naye chumbani, akaenda kulala na mtoto na akawaacha dada yake na huyo mwanaume pale pale sebleni wakiendelea na raha zao.
Nakupenda sana, nakupenda zaidi ya sana.
Hata mimi nakupenda, nakupenda sana baby.
Yule sasa uliyemuona jana aliyekuja hapa, yule ndo mwanamume ninayempenda sana. Amekuja mara moja na ameshaondoka zake Nairobi.
Aha, nashukuru kumfahamu. Kumbe yule ndo yule wa Nairobi.
Ndio maana yake. Sasa mimi nakaribia kufanya mitihani chuo. Umenisikia? Kwa hiyo sasa uanze rasmi kujipendekeza kwa Eric. Anza.
Ila dada, mimi nitaanzaje jamani? Mimi sijui chochote kuhusu wanaume.
Si unaanza taratibu na wewe?
Hapa bwana sio pa kukaa hapa. Mimi nikipata tu mshahara wangu naondoka.
Sasa sikia, Eric kesho anarudi, ila mimi sitakuwepo. Umesikia? Nitachelewa kutoka chuo. Akifika sasa mpokee vizuri, uvae nguo nilizokununulia, sawa? Tena uoge na unukie. Umenielewa vizuri? Usiwe na hofu, ataingia mtegoni, wanaume dhaifu sana. Umenisikia? Wewe ikifika tu ukaona amerudi, fanya kama nilivyokuambia.
Sawa dada. Basi usiku ikafika, siku ya siku ikafika, kaka yake akarudi na yeye akawa kashajiandaa kama alivyoagizwa. Huku akiwa anaogopa, alivaa kipensi. Alivaa kipensi na kisingirendi na alivyo na vichuchu sasa vya saa 6. Basi akaona hapana, kutembea hivi hajazoea, akachukua kanga yake akajifunga. Kweli kaka yake akarudi mapema tu, akamuita mtoto ampelekee, akamuita Beti ili ampeleke mtoto wake Ili akamsalimie kama kawaida yake. Basi Beti alichokifanya, akaitupa kanga yake pembeni ili aende akajitokeze mbele ya kaka yake, vile akiwa na kipensi chake, akiwa mwingi wa wasiwasi kwa sababu mtoto wa watu hajazoea mambo hayo.